Mnamo tarehe 24 mwezi wa 9 2021 majira ya saa 1 asubuhi, mzee aitwaye Justin Hali alipata taarifa kwamba mtoto wake aitwaye Isaka Justin miaka 27 ameuawa, na huyo kazi yake ilikuwa ni bodaboda na mkazi wa kijiji cha Yamango kati ya Galapo. Aliuawa inadaiwa tarehe 23 mwezi wa 9 21 majira ya saa 3. Baada ya kupatikana kwa taarifa hizo, mara moja jeshi la polisi lilipata uchunguzi, lilianza kufanya uchunguzi kama ni kweli. Walienda kwenye eneo la tukio askari na kukuta kweli ameuawa baada ya kuchoma na kitu chenye ncha kali shingoni upande wa nyuma na kukatwa vile vile kichwani na upande wa kulia wa sikio. Sababu zilizopelekea kuuawa ni kwamba huyu marehemu Isaac Yusini waligombana na mke wake na mke wake akawa amekimbilia nyumbani kwao. Lakini baada ya kufika huko mke wake akaanza kujihusisha na mapenzi na mtu mwingine aitwayo Merio Shuaka miaka 29 wa kijiji cha Endakiso. Huyu marehemu aliwahi kuonywa na mwanamke kwamba ukiendelea kukaa naye basi nitakufanyia jambo ambalo hutakuja kulisahau. Na ilipofika siku hiyo, taarifa fiche zinasema kwamba eneo alipouawa huyu alikuwa anamsubiri akutane na huyo mwanamke, ndipo akaua na kuuawa baada ya kunani. Na muuaji baada ya kufanya hilo na kufanikisha hilo tendo ametoroka. Kwa hiyo tumechukua mwili wa marehemu na kupeleka hospitali na kufanyia uchunguzi. Kwa kini cha mauaji hiyo ni wivu wa mapenzi, baada ya kuona kwamba mke baada ya kumfukuza kwenda kwao anatembea na mwanaume mwingine, na katika maelezo yake kwenda kwa watu wengine waliotuambia kwamba alikuwa anasema hata kutofaraganika kwa ndoa hiyo ni kutokana na huyu marehemu aliyouawa. Kwa hiyo ndio taarifa ya mauaji ambayo yametokea huko maeneo ya Galapo. Huyu alimfukuza mke wake na mke wake akaenda nyumbani kwao, amekaa muda mrefu. Kwa hali ya ubinadamu, na akaona pengine kwa sababu amemwacha aendelee na huyo. Sasa unamfukuza mwanamke kumbe bado unampenda. Pengine nitoe wito kwamba tusipende kufukuza wanaume au wanawake wakati bado mnapendana. Kwa sababu unafukuza mtu, umemwacha, anaenda anapata mwingine tena unaenda unamuua huko huyo anayetembea naye. Kama bado unampenda vumilie. Kwa sababu hata kama umemfumania mkeo umefanya nini, si kwamba basi umpendi. Kuna siri za ndani ya nyumba. Sasa mtu amemfukuza mwanamke ameenda huko zaidi ya miaka miwili. Haiwezekani akakaa hivi hivi kwa hali ya binadamu. Sasa unaenda tena muua anayetembea naye, ulikuwa unamfukuza nini? Sawa. Ndio maana nasema heri shetani unayemjua kuliko malaika usiyomjua. Kwa sababu inawezekana huyu anasema alipofukuza yule akapata mwingine. Sasa akaona pengine ngoja mrudie yule amependeza. Si ulikuwa unafukuza nini? Kwa hiyo mimi nadhani si wanawake si wanaume, nitoe wito kwamba kuvumiliana kwenye maisha ni kwa muhimu sana. Usipende kuchukua hatua za haraka, unamfukuza mtu anaondoka, afu baadaye unaona amependeza unaenda kufanya mauaji. Sasa hiyo si hapana. Hatutakubali na hicho kitu. Mimi nitoe wito kwamba tuvumiliane kibinadamu. Hakuna mtu ambaye ni malaika hapa. Kwa kila mmoja mvumilie mwenzake. Kama umeamua kuacha, acha kabisa. Usigeuke wala usikengeuke, utageuka kuwa chumvi. Sasa ndio haya mtu anaenda kuua, anaenda kusababisha maisha na kufupisha maisha ya mtu kwa sababu tu nani. Kama ulichoona kimekuchosha. Na mtu mwingine wao unapomuona huyu hafai, kuna mwingine anamrukia pale anaona anafaa. Sasa hebu tuvumiliane. Angeenda kubembeleza tu hata kwa wazazi kwamba bwana sikujiona namba mke wangu arudi. Sasa yule anakaa anamtishia afu baadaye anaenda.